Karibu Tuzo Online.
The question, why Simba? I think I said it earlier on. Simba is a household name. Everybody knows Simba. And KNAUF believes the partnership will also help us to become a household name like Simba.
Ni mbele yenu tunao wageni ambao wanaingia na kuwa ni wanafamilia mpya ya Simba Sports Club. Tunaye mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu ambaye kwa wakati wake ukifika atakuja kutueleza kwa nini Simba Sports Club amemwalika mgeni huyu mpya, mwanafamilia mpya ndani ya klabu yetu. Lakini mwisho kabisa, upande wangu wa kushoto ni mwanasheria wa Simba Sports Club ndugu Hosea Chamba, naye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mwanafamilia huyu mpya wa Simba anakuwa katika misingi sahihi ya kisheria. Pembeni yangu hapa kushoto ni Bi Yusa Bushoff. Am I right?
Yes. Yes, correct.
Correct? Perfect?
Perfect.
Super?
Super.
Huyu ni Regional Director wa KNAUF Tanzania ama mkurugenzi wa kanda wa KNAUF Tanzania ambaye ni mwanafamilia mpya wa Simba Sports Club. Upande wangu wa kulia ni Christel Uromi, yeye ni meneja maendeleo na biashara kutoka KNAUF Tanzania. Na mwisho kabisa upande wangu wa kulia ni Bi Flora Erasto, yeye ni mwanasheria wa kampuni hii ya KNAUF Tanzania. Kama ambavyo bango linajieleza, ni mwanafamilia mpya ambaye anayejiunga na Simba Sports Club kama mdhamini kati ya wadhamini tuliokuwa nao Simba Sports Club. Mkataba baina ya KNAUF na Simba Sports Club ni mkataba wa mwaka mmoja wenye nafasi ya kuendelea zaidi pale pande mbili ambazo ni Simba na KNAUF zitakaporidhia na kukubaliana kuendelea kwa miaka mingi zaidi. Lakini vile vile mkataba huu una thamani ya shilingi milioni 200, na kadri tutakavyokuwa tunaingia mkataba mpya itakuwa ni nafasi ya kuongeza zaidi udhamini wao. Kampuni hii ya KNAUF tutakwenda kuisikiliza kiundani kabisa nitakapomkaribisha mkurugenzi wa kanda Bi Yusa aje kutueleza kiundani kabisa inahusika na kitu gani na inazalisha ama kuuza kitu gani. Lakini niseme tu kwamba sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa hii leo kumkaribisha KNAUF kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba Sports Club, na kama ilivyo ada tunayashawishi makampuni mengi kuja kuwekeza ndani ya Simba, tunawavutia wadhamini wengi kuja kutudhamini kwa sababu hivi sasa brandi yetu Afrika ni kubwa na kila kampuni ingetamani na ingependa kuja kufanya kazi na Simba Sports Club. Kampuni ya KNAUF ni kampuni ambayo imejizolea umaarufu mkubwa duniani ukizalisha bidhaa bora za ujenzi hasa kwenye finishing, na kwa kuwa ni kampuni kubwa na sisi tukawa tuko tayari kuambatana nayo kwenye msafara wa maendeleo baina yao KNAUF nasi Simba Sports Club. Kwa hiyo hii leo rasmi tumeingia mkataba huu rasmi kuanzia hii leo na tutakuwa nao kwa mwaka mmoja, lakini tunayo nafasi kubwa ya wao na sisi kuendelea na kudumu katika udhamini huu, kwa sababu sisi Simba Sports Club litakuwa ni jukumu letu kumpa na kumuonesha thamani ya fedha ambayo amewekeza Simba Sports Club ili aweze kuendelea kudhamini ndani ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Bi Yusa Bushoff ambaye ni mkurugenzi kanda wa KNAUF Tanzania aje atueleze kiundani. Inawezekana kuna wengine hii ndo mara ya kwanza tunasikia KNAUF ama tumekuwa tukiiona lakini hatujui exactly Inahusika na kitu gani? Kwa hiyo tutege sikio hivi sasa ili tuweze kumjua mwanafamilia mpya wa Simba anajihusisha na biashara gani, anajihusisha na bidhaa gani na anafanyaje kwenye bidhaa zake. Bi Yusa, your time is now.
Thank you very much.
Member of the press, they want to hear something good from now.
Why? Okay.
So you're welcome.
Thank you. Asante. So,
Mmesikia ilivyonyoka hiyo eh? Hiyo ni ya Oxford. So just be here at the middle. Yeah.
So I change again. Okay, so again, welcome. Thank you for joining us this afternoon. A special welcome to our chairman, to my team. I think something, for instance, also the good workings that KNAUF have had with the Simba team. We really appreciate the interactions that we had after the last few weeks to put this together that we will experience today. So KNAUF as a strategic investor, Simba as a household name, I see very, very good partnership between these two brands on how we can move forward in Tanzania and build on Tanzania. So the similarities between the two brands, the similarity between Simba and KNAUF. KNAUF enters a market as a building manufacturing company by doing training. So that training is for upliftment, education, as well as brand awareness. So that is key to us. We have got high aspiration to become a very, very big brand in Africa, and that's very similar to your ambition to be one of the biggest brands in Africa. We want to grow in Tanzania, and we want to grow in East Africa. And again, similarities between KNAUF and Simba, we've got very strong family roots. So you might today wonder, who's KNAUF? I'm sure before you have bought maybe a product of KNAUF, but maybe you don't know the brand name. So KNAUF is the world leader in building materials. It's a German company. We stand for innovation, quality, and sustainability.
Kwa hiyo kama alivyoelezea mkurugenzi wetu mtendaji wa Afrika Mashariki, KNAUF ni kampuni ambayo ipo dunia nzima. Tupo nchi zaidi ya 90 duniani, tuna viwanda zaidi ya 300 duniani, na kama alivyoelezea kwamba tuna kiwanda kipya cha Kijerumani ambacho kipo Mkuranga unapoelekea Mtwara, na kile kiwanda KNAUF wamewekeza Tanzania bilioni 268 za Kitanzania. Kwa hiyo uwekezaji waliofanya KNAUF walianza 2014 mpaka leo, fedha ambayo KNAUF wamewekeza Tanzania ni bilioni 268 za Kitanzania, na tutakuwa tuna kiwanda kikubwa Afrika Mashariki na kiwanda kikubwa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Leo tunaendelea na upanuzi wa kiwanda chetu ambapo kitakamilika mwakani mwezi wa 7, na kikikamilika tutakuwa tuna hichi kiwanda kipya ambacho kinazalisha bidhaa za Kijerumani Tanzania, na pia ni kiwanda kikubwa kwa kusini mwa jangwa la Sahara. Tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa uwekezaji ambao unafanyika. Tumeona miradi mingi ya kimaendeleo. Shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wawekezaji wanazidi kuja Tanzania, na sisi kama wawekezaji pia kwenye sekta ya ujenzi tunaona nafasi zikizidi kutokea. Kwa hiyo kwa kiwanda kipi ambacho kinakuja mwakani, tunaona nafasi ya kukua zaidi Tanzania na tunaona nafasi ya kuzidi kuwekeza Tanzania. Na tukizungumzia sasa sisi kama KNAUF, KNAUF tunazalisha bidhaa ambazo zinatumika kwenye kufanya finishing ya nyumba. Tunazalisha gypsum board, tunazalisha gypsum plasters, tunazalisha metal profile kwa ajili ya kufanya decoration za nyumba, na pia tunazalisha bidhaa nyingine mbalimbali kama hizi mnazoziona hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiangalia uhitaji ambao upo Tanzania kwa tafiti mbalimbali zilizofanyika, mfano Tanzania kuna uhaba wa nyumba milioni 3, lakini pia kuna uhitaji wa nyumba 200,000 kila mwaka. Na ule uhitaji wa nyumba unahitaji pia bidhaa bora. Na hapa ndipo KNAUF tunapokuja. Kwa hiyo tunakuja KNAUF kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta bidhaa bora Tanzania, bidhaa zenye hadhi ya Kijerumani Tanzania.
ambazo zinazalishwa na Watanzania na tunawapa Watanzania.